Ujumla wake katika miradi iliyotekelezwa na Mamlaka ya Maji Vijijini na Mamlaka ya Maji Mijini tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 26.6 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ambayo nitatoa ufafanuzi wake kwa kifupi, ambayo ninaweza nikasema kwamba miradi mikubwa ni ule mradi wa kutoa maji Mto Simba kuleta mpaka Longido wa bilioni 16 na ambao baadaye uliongezewa bilioni 5 ukapeleka maji mpaka mji wa Namanga na ikasambaza maji katika baadhi ya vijiji vilivyoko ndani ya wilaya hii ya Longido, vilivyoko vijiji vya Engekaret, Oltepesi, Kimokowa na Orendeke na Namanga kwenyewe. Lakini pia katika miradi mingine mikubwa, kata ya Olmolog imepokea zaidi ya shilingi milioni 900 ambayo imesambaza maji katika vijiji vya kata ile, lakini pia imepokea zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya miradi inayosambaza maji katika ukanda wa vijiji vya Larangwa na Kamwanga. Lakini pia wamepokea zaidi ya bilioni 1.7 zinazosambaza maji katika kata ya Tingatinga. Kwa hiyo hiyo bilioni 26 ambayo imetengwa katika hii miaka minne ya utekelezaji wa ilani ambayo inaendelea mpaka mwaka kesho 2025 imegusa maisha ya Wanalongido kwa kiwango kikubwa na kupunguza kero ya maji kwa zaidi ya karibia sasa tunafikia asilimia 70. Kwa hivyo jamii ya Wanalongido hawana maneno ya kutosha kumshukuru Mama Samia na serikali yake na chama chetu cha Mapinduzi kwa kutujali katika suala la maji, kwa sababu maji ni uhai na wilaya hii ni moja ya wilaya kame sana kuliko wilaya zote nchini, na kweli tumeona neema ya miradi ya mikubwa ya maji na hata midogo ya uchimbaji wa visima na uboreshaji wa mabwawa kama bwawa la Kimokowa, na kuna hata ambayo itaendelea kutekelezwa kwenye bajeti hii kama bwawa la Kiserian ambalo linahitaji kufanyiwa ukarabati na tayari kuna shilingi milioni 600 imetengwa kwa ajili ya bwawa hilo.